Zabibu Kiba ambaye ni mdogo wa Alikiba ameweza kupata mtoto wa kiume, na yeye mwenyewe by the way ameweza kushare kwenye akaunti yake ya Instagram kupitia Insta story kwa kuweka picha ambayo inamuonesha akiwa ameushika mkono wa mtoto wake, na hii nadhani ni baada tu ya kuzaliwa au vipi? Alafu akaandika baby boy, kwa hivyo ni mtoto wa kiume. Unafahamu ndoa yao haina muda mrefu tangia wafunge na Abdi Banda, na hii ni moja ya matokeo chanya ya ndoa kupata mtoto.
Ya kweli ndoa, raha ya ndoa bwana, upate mtoto na ni matokeo chanya kabisa. Wengi wakiwa katika ndoa, kikubwa ambacho wanakipigania ni kupata watoto, kwa sababu watoto ni baraka na watoto katika familia huleta furaha. Leo mama yake Alikiba ameongeza mjukuu mwingine kupitia mwanae Zabibu Kiba, na sisi tumuombee heri ya Mungu amjalie huyu mtoto akue na afya njema kabisa. Nadhani leo ni furaha nyingine kwenye familia ya kina Alikiba.
So hongera kwa Ali ambaye vile vile ameongeza uncle ama mjomba, unaelewa eh? Kwa sababu hizi ni blessing, lakini kwa Alikiba sasa hivi anapata mtu mwingine wa kumuita mjomba. So mwisho wa siku maisha yanabidi yaendelee na familia zinazidi kupanuka, mambo yanazidi kuwa heavy, au vipi?
Ya wewe ungependa, mimi binafsi huwaga napenda pia nikipata mke nikae kama mwaka mmoja hivi alafu nipate mtoto baada ya mwaka mmoja wa ndoa. Kwa upande wako imekaaje?
Vyovyote itakavyokuwa, as long as mtoto amepatikana basi anytime. Mimi sina mambo sijui kujipangia, sina nini. Mwenyezi Mungu alia ndo anajua.
Unajua ndio Mungu ndio kila kitu, lakini lazima kama wewe pia binadamu unakuwa na wishi zako, unatamani pengine hiki kiwe hiki, japokuwa Allah ndio ambaye anapanga, wewe uzingatie hilo.
Mimi natamani mtoto muda wote, hata sasa hivi tu fresh, hata kabla ya ndoa.
Ni kitu kizuri sana, lakini shehe unakona zini, oh, hapo unakomezini shehe.
Bwana bwana bwana. Anyway guys, hongera kwa Zabibu Kiba na familia nzima ya Alikiba kwa kupata mtoto mwingine. Una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini ningependa leo tumpongeze tu Zabibu Kiba kwa kumpa makofi mazito na comments zote za kumuishi mwanae aweze kukua vizuri na kumtakia kila laheri. Ama
Ngoja ngoja kwanza. Umesema hata leo uko tayari kupata mtoto. Si kwamba unaye shehe.
sasa ndo nimetoa wapi? Mbona unataka kuanza kunisingizia jamani? Unataka kunivisha ubaba ambao sina. Mimi sina mtoto wala sijawahi kupata mimba ya kusingiziwa, sijawahi.
Wale mashabiki wa IG watakuwa wanaelewa vizuri namaanisha nini.
Hata waelewe, lakini mimi sijawahi kusingiziwa hata mimba. Sasa mtoto natoa wapi?
Kwa hiyo shehe jisifu, hujasingizia afu unajisifu kabisa.
Kwa hiyo nataka nisingiziwe?
Hiyo raha shehe kusingiziwa.
Mimi to be honest sina mtoto, ila natamani kuwa na mtoto.
Na hujai kusingiziwa.
Na sijawahi.
Na unafurahi kuto kusingiziwa.
Ndio sasa shida nini sasa? Wewe unafurahi kulea mtoto ambaye sio wako, kusingiziwa kwa mtoto sio wako.
Kusingiziwa afu unapindua shilingi.
Unagundua kama ulisingiziwa.
Hatua za awali kabla.
Unajua nikwambie kitu kimoja, kusingiziwa sio sifa. Sifa kuwa na mtoto wa kwako. Yaani wewe naelewa unakoelekea. Kwa maana kwamba wewe nione kwamba eti sijaweza kuweka mambo mapema, ndio akili zako zinakoelekea. Hapana, ila no, ila ni kwamba nitakuwa proud kama nikiona weke wewe ni mtoto wangu na maisha mengine yanaendelea.
Sijamaanisha hivyo.
Inakuwa ina make sense. Au vipi? Yo, we love you guys.